Taifa likitarajia mvua kubwa ya El Nino mwezi ujao, gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro amedokeza kuwa serikali yake itaanzisha kituo kikubwa cha kukabiliana na majanga pamoja na kudhibiti athari za mvua hiyo haswa kwa wakazi ambao wanaishi kando ya mto Galana. Akiwahutubia wakazi katika hafla ya kuzindua miradi ya kuboresha mazingira kupitia upanzi wa mikoko, Mung'aro amewashauri wakazi kuwa na waangalifu na kujipanga vilivyo.
Hivi sasa naomba mniruhusu moja kwa moja.
Kushukuru sana mstahiki gavana kwa sababu ya hatua hii ya leo.
Hivi karibuni mlivyoambiwa kuna El Nino inakuja na tumeanza kujipanga kama kaunti, lakini nyinyi pia kama raia mwanze kujipanga. Jumanne wiki hii tutaanzisha kituo kikubwa pale Matsangoni cha kudili na majanga, moja ikiwa ni kujipanga vile tutaweza kudhibiti El Nino, hasa wale wanaoishi kando kando ya mto kama kule Galana. Vile vile kumekuwa na ajenda ya mambo mingi ambayo yanaendelea katika nchi yetu hii, lakini mimi nataka kusema tu kwamba mabadiliko ya tabia nchi ni ya kweli na situfanye mchezo. Tumeona nchi nyingi ambazo tulikuwa hatujui inaweza kuwa na matatizo. Ukiangalia juzi pale Morocco, ukiangalia zingine zimefanyika hizi nchi hivi karibuni, msiaone tu kwa TV mkaona anafanyika huko, siku nyingine atatupata hata hapa kwetu. Kwa hivyo tujitayarishe na tuhakikishe tunatunza mazingira yetu.
One of the main things is that we want to work with the grassroots people who are affected by climate change. And in this case, we want to look at the community that are in this coastal livelihood. We want to work with them because they're the one that is affected so much. And in this also, we are going to work with schools, we are going to work with groups, we are going to work with young people. Key to the thing is that the young people, we give them chance to participate in designing the solution to the climate change. As I mentioned before, there are like four main pillars that we are going to work in. One is mangrove restoration, forestry conservation, and then also looking at seaweed farming. And in all these things, we would like to look at the gender so that women and young girls benefit from the project.
Mimi najua nisha sign yangu ndio hiyo.